Yo, mambo vipi? Mimi naitwa Rayvanny Vanny Boy. Chui.
Unajua jinsi gani Rayvanny ni msanii maarufu kutokea Bongo Tanzania ama kiwanda cha Bongo Flava kwa ujumla? Ameijengea utajiri wa mamilioni kwa njia za kipekee sana. Leo tutajifunza siri za mafanikio yake, mali anazomiliki na jinsi alivyoweza kutumia kipaji chake kugeuza ndoto kuwa kweli. Ukipenda muziki, biashara au hadithi za mafanikio, hakika hii video itakuvutia na kukupa motisha kubwa kweli kweli. Usikose kujua jinsi ambavyo Rayvanny alivyoweza kudhibiti maisha yake ya kifahari na kuacha alama isiyofutika kwenye tasnia ya muziki wa Tanzania. Karibu kuanzia mwanzo mpaka mwisho uweze kujua mengi yanayomhusu mtu mzima Rayvanny. I go by the name Stefano Temu, all the way from Tanzania 255. Back in business, back in a story. Please, please, kama bado hauja subscribe, please make sure una subscribe, unagonga like kwenye video, una drop na comment yako, utakomentisha kina manoma. Yes sir. Rayvanny Chui, msanii maarufu wa Bongo Flava, ana utajiri unaokadiriwa kufikia zaidi ya dola za Kimarekani milioni 1 hadi milioni 2.5, zaidi ya shilingi bilioni 2.3 za Kitanzania, kutokana na mauzo ya muziki, show na mali zake mbalimbali ambazo anaweza kuzimiliki. Mali na biashara za Rayvanny: ana mgahawa wa kifahari Mbezi Beach, Dar es Salaam, lakini pia anajenga jengo la ghorofa la kisasa Tabata, ikiwa inaonekana ni eneo kubwa likiwa lina space ya parking kubwa, ikionekana kuna swimming za kuogelea za kutosha, lakini pia vyumba vya kulala ni vingi. Inadaiwa pia ana klabu ama sehemu ya starehe ambayo anaijenga huko Mbeya. Pia anamiliki lebo ya mziki ambayo inaitwa Next Level Music NLM yenye ofisi Dar es Salaam. Anaishi katika nyumba ya kifahari Tegeta Wazo, Dar es Salaam, na ana magari ikiwemo Toyota Land Cruiser Prado ya rangi nyeusi. Na hapa kwenye magari ameweza kudondosha juzi chuma ambayo haina hata siku tatu, chuma mpya. Juzi ameweza kuachia video ambayo inaonyesha akiwa kwenye gari yake mpya ambayo ni G-Wagon, anajiita Chui Wagon. Watu mbalimbali nimeweza kuona huko wanampa hongera. Diamond Platnumz amekuja comment hapa emoji ya fire, na S2Kizzy, Director Ken, watu mbalimbali by the way wamekuja kucomment hapa kwenye hii gari wakisema wanajifanya hawaoni. Noma sana. So ni miongoni mwa wasanii ambao wana vyanzo mbalimbali na mali mbalimbali ambazo wanazimiliki. Mapato na mafanikio yake, Rayvanny ni msanii wa pili kwa mauzo ya muziki mtandaoni Tanzania, akiwa nyuma ya Diamond Platnumz. Anapata kipato kikubwa kutoka kwenye mitandao ya muziki kama vile Spotify, YouTube, Apple Music na mitandao mingine. Lakini pia kwenye YouTube pekee chaneli yake inakadiriwa kuingiza karibu dola 44,000 kwa kila mwezi, jumla ya utajiri wa karibu bilioni 2.48. Pia last if not least, anafanya show za thamani zaidi ya shilingi milioni 50 na mapato haya yanachangia sana kuongezeka kwa utajiri wake. Kiufupi, Rayvanny ni miongoni mwa wasanii matajiri wa Bongo Flava, akijumuisha mapato yake ya mziki, biashara za migahawa, mali na nyumba na magari, lebo ya mziki inamfanya kumuonyesha kuwa miongoni mwa wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana kifedha. So hivi ni baadhi ya vitu ambavyo huenda viko wazi, huenda labda kuna vingine ambavyo hatuvifahamu, na hii hapa ni trusted source kabisa. Nimeuliza AI, unajua AI haidanganye, kwa hiyo imekusanya data sehemu mbalimbali, imeniletea taarifa hizi. Noma sana. Hasa ukiangalia vizuri, hivyo ndo jinsi ambavyo nimeweza kuelezea kwa ufupi kuhusiana na mtu mzima Rayvanny. Hasa historia ya Rayvanny bana, kuweza kuona mafanikio yote haya, sio kwamba eti alikuja tu siku moja. Tushaona historia yake akiwa yuko mkubwa na wanawe, kina kipindi hicho way back na kina Mbosso, kina Aslay. Ni mtu ambaye amejitafuta kweli kweli. Hasa historia ya Rayvanny hadi kufanikisha haya yote. Raymond Shabani Mwakyusa maarufu kama Rayvanny ni msanii maarufu wa Bongo Flava kutoka Tanzania ambaye amejijengea jina kubwa katika tasnia ya muziki Afrika Mashariki. Na hapa nakupa baadhi ya mambo ambayo yameweza kumfanya hadi leo hii kuweza kufanikiwa hapa. Mwanzo wa maisha na mapenzi na muziki. Rayvanny alizaliwa mnamo tarehe 22 Novemba 1993 katika mji wa Mbeya, Tanzania. Na tangu akiwa mdogo alionyesha shauku kubwa ya muziki na kuimba, jambo ambalo lilimfanya kuanza kushiriki mashindano ya kuimba shuleni na katika maeneo mbalimbali ya kijiji chake. 2. Kujiunga na tasnia za muziki. Baada ya kuhamia Dar es Salaam, Rayvanny alianza kutafuta nafasi katika muziki wa Bongo Flava na alianza kufanya kazi kwa bidii na kuandika nyimbo zake mwenyewe huku akijifunza mbinu za uimbaji na utayarishaji wa muziki. 3. Kuingia kwenye lebo. Mwaka 2015 Rayvanny alijiunga na lebo maarufu ya muziki ya WCB iliyoanzishwa na msanii maarufu wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Hii ilikuwa hatua kubwa sana katika maisha yake ya muziki, kwani ilimpa fursa ya kupata mafunzo, ushauri na jinsi ambavyo kazi inaweza kufanyika kwa upana, na akaweza kufikia hapa ambapo tukamjua kama Rayvanny.
Kutoa hit song. Rayvanny alipata umaarufu mkubwa baada ya kuweza kutoa wimbo wake wa kwanza Kwetu mnamo mwaka 2016 ambao ukawa hit kubwa Tanzania na hata Afrika Mashariki. Baada ya hapo alianzisha nyimbo nyingine nyingi sana ambazo ziliweza kupokea mapokezi mazuri kama vile Tetema, Mama Tetema na Number 1. Lakini pia mafanikio na utajiri. Kwa bidii na ubunifu wake, Rayvanny anafanikiwa kulijengea jina lake heshima na kuwa kama mmoja wa wasanii wakubwa wa Bongo Flava wenye mafanikio makubwa kabisa, kujumuisha kucheza kwake kwenye tamasha na show kubwa ndani na nje ya Tanzania, kupata mikataba na ushirikiano na wasanii wakubwa wa kimataifa, kuanzisha biashara mbalimbali ikiwemo kama hivyo nilivyokutajia, migahawa, mali na nyumba na lebo ya muziki, lakini pia kupata tuzo nyingi za muziki ndani na nje ya Tanzania. Ikumbukwe tu Rayvanny ndo msanii pekee ambaye anamiliki tuzo kubwa ya BET kwa hapa East Africa. Lakini mwisho ni mchango wake kibinafsi na jamii. Mbali na muziki, Rayvanny anajulikana kama miongoni mwa wasanii ambao wanatumika katika kusaidia jamii kupitia shughuli mbalimbali za kijamii na kuwa mfano mzuri kwa vijana wanaotamani kuweza kufanikisha ndoto zao kupitia muziki na biashara. Na mwisho kabisa bana, Rayvanny ana mchango mkubwa sana kwenye jamii. Mbali na muziki, Rayvanny anajulikana kama miongoni mwa watu ambao wanasaidia jamii kupitia shughuli mbalimbali za kijamii, lakini pia amekuwa mfano mzuri kwa vijana wanaotamani kufanikisha ndoto zao kupitia muziki na biashara. Kwa ufupi tu bana, Rayvanny ni mfano wa wasanii walioweza kufanikiwa kupitia vipaji vyake, bidii, fursa anazozipata na akageuza changamoto zake kuwa mafanikio makubwa katika maisha yake ya tasnia ya muziki. Alright. Mimi nahisi kama vile tunafika mwisho, lakini sio mwisho kabisa. Nikwambie nini? Kimoja cha posao. Asante sana kwa kutazama video hii kumuhusu msanii Rayvanny na utajiri wake. Kama umejifunza vitu au umejifunza kitu kipya au unataka kuona zaidi hadithi za mafanikio za wasanii au watu maarufu, usisahau kubonyeza kitufe cha kusubscribe, kucomment, kushare video hii na marafiki zako. Kumbuka, mafanikio yanapatikana kwa bidii, ndoto na kujituma kama Rayvanny ambavyo anaweza kutuonyesha kwa mfano mzuri. Tutaonana tena kwenye video nyingine. I hope utaenjoy zaidi kama hii hujaenjoy. Na natamani uniambie unatamani nani awe next kwenye hiyo video. I go by the name Stephanotemu once again, all the way from Tanzania 255. Shout out to my fans wote wa TemuTV since day one. Hamjai kuniangusha. I'm out here. Bye bye. Ciao. Peace and
Bane, sasa mnamuona huyu. Huyu ndo msanii anaoishi vizuri, asolinga duniani, mwenye mikataba mingi ya kitajiri. Mdogo wangu Rayvanny, hongera sana, nambari 1. Rayvanny mwenyewe, wewe unamweza huyu. Angalia. Alafu ujue aache asili yake. Bado anapapenda kwa Shilima, anakula mishikaki, aache asili yake. Huyu ndo Mtanzania halisi. Sio wewe msanii unalingalinga unajishaua au mara wavu. Mwangalie huyu alikotokea, nambari 1. Mdogo wangu, nimefurahi sana. Nichukue maokoto waone. Mungu kakupa bado mdogo, linga Rayvanny. Kuna watu mlio bado wanatafuta waganga, hata mganga umjui. Wewe vipi linga, weka vizuri tajiri, weka vizuri, chukue maokoto. Angalieni maokoto kwa mdogo wangu Rayvanny, nambari 1. Tajiri asokuwa na stress huyu hapa. Angalia bwana, angalia begi lile. Angalia begi lile. Ndio ujue ni nani duniani. Hana baya kama Nyamwigi akifa ozi. Siku zote mganga Mungu tu, mitishamba imani. Angalia. Angalia anachukua maokoto, anachukua milioni.
Nakupaje? Nakupa dola au nakupa shilingi ngapi?
Nipe dola mdogo wangu aone. Angalia maokoto. Rayvanny huyu Doto Magari. Angalia balaa lake. Angalia.
Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.